Kuna vitu vya msingi ambavyo napaswa kuvielewa mtu wa Mungu, ni namna ya kutumia uwepo wa Mungu vizuri, kwa sababu kuna watu walipewa nafasi ya kuwa karibu na Mungu na Mungu akategemea hao watu wawe na bidii kwenye kukua hapo ili Mungu aweze kubadilisha maisha yao, lakini wakaona uwepo wa Mungu kwao ni kama kitu cha ziada. Baadaye uwepo wa Mungu umeondoka, ndio anaamka anatamani sasa kuenda hatua fulani, uwepo wa Mungu ulishamwacha. Sio kwamba Mungu amemwacha, Mungu yupo na uwepo upo, ila hayupo connected na uwepo wa Mungu, si ndio? Sio kama naeleweka. Nikichukua waya na nikachomeka kwenye socket pale, alafu kutokea hapa pale mpaka hapo umeme ukafika. Alafu nikachukua kamba nikafunga hapo kwenye nyaya, alafu mpaka hapa nikachukua tena nyaya kwenda hivi. Niambieni ninyi watu wa Mungu, umeme utaishia wapi? Hapo kwenye nini? Kwenye waya. Kuanzia kwenye kamba kuja hivi hakuna kitu. Swali ni kwamba umeme hakuna. Ila material yaliyokonektiwa hapa sio sahihi. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa na uwepo wa Mungu, lakini uko nje ya access, yani hauwezi ku access ule uwepo wa Mungu. Si nisemeje sasa kama mjaelewa mpaka hapo? Ingawa uwepo wa Mungu una tabia ya kuathiri na watu wengine. Kwa maana kwamba tukiwa katikati ya watu wenye uwepo wa Mungu, tunaweza tukaathiri watu wengine na wengine wakapokea. Kwa muda akajiona wako kwenye uwepo wa Mungu, kumbe hakuna. Unaweza ukatoka hapa na dhambi zako, ukaenda kanisa lingine, ukasali, ukaabudu, ukabubujika vizuri, ukasema wow, ibada ilikuwa nzuri. Ni kwa sababu ilikuwa kwa watu wenye uwepo wa Mungu. Ukitoka pale wewe ni wa kawaida, yule yule wa kawaida. Ndio maana naweza nikawa nimepiga perfume yangu vizuri. Nikiingia hapa, mtu akija hapa, wote tunanukia. Si ndio? Wote tunanukia, lakini anayenukia msusi ni nani? Ni mimi. Lakini akikaa kule anasikia, akikaa kule anasikia. Upepo ukivuma naye anapata. Je, yeye ndio source? Hakuna. Kwa uwepo wa Mungu unatafsiriwa kulingana na assignment au kulingana na kazi ambayo Mungu amekupatia. Haleluya. Kumbuka point hii nimekueleza kwamba Mungu ana tabia ya kujifunua kwenye mazingira tofauti tofauti kulingana na kazi ambayo mtu amepewa, si ndio? Kuna mtu mmoja jina lake anaitwa Gideoni. Unamjua Gideoni? Gideoni unamjua kwenye Biblia? Hamjui Gideoni, basi naacha. Samsoni? Samsoni namjua, si ndio? Biblia inasema Samsoni alikuwa na wazazi wake akielekea mji fulani, kuna binti alimuona kule, akataka kuwapeleka wazazi wake pamoja na binti amuoe. Akiwa njiani kuelekea kule binti, ghafla akaona simba anakuja. Samsoni anasema, Biblia inasema nguvu ya Mungu ikaja juu ya Samsoni. Nguvu ya Mungu ikaja juu ya Samsoni. Nimekuambia uwepo wa Mungu ni nini? Udhihirisho, si ndio? Na nini? Na nini? Uwepo wa Mungu ni nini? Ni udhihirisho na nini? Na uhakika wa nini? Wa nguvu zake kwa mtu husika au mahali husika, si ndio? Biblia inasema wakati Samsoni yuko na wazazi wake wanaelekea Timna, mji mfalme wa Timna. Huko katikati wakakutana na simba anakuja. Biblia inasema roho wa Mungu akaja kwa nguvu. Maana yake nini kilikuja? Uwepo wa Mungu. Sio ulikuwa haupo. Ulikuwa upo, lakini kwa sababu hapakuwa na assignment, haukuja kwa nguvu. Ila uwepo wa Mungu, roho akaja kwa nguvu ya Samsoni. Biblia inasema Samsoni akampata simba kamrarua. Kumbuka nimesema Mungu anajifunua kwa majira kulingana na assignment ambayo mtu amepewa. Kwa watu wengine hawajaelewa maana ya assignment, kwa kulingana na kazi ambayo mtu amepewa. Mungu huyo huyo ambaye alimpa Samsoni nguvu ya kumrarua nani? Simba. Ndio Mungu huyo ambaye Danieli hakumpa nguvu ya kumrarua simba. Alikifanya kwa Danieli, alimpa Danieli mamlaka ya kumwadabisha simba. Akawa sawa na Danieli. Danieli akimtazama simba anamwona rafiki yake. Simba akimtazama Danieli rafiki yake. Utajiuliza swali, kwa nini Mungu hakumpa Danieli nguvu ya kumrarua simba? Mungu anajifunua kulingana na wakati na majira tofauti tofauti. Kwa hiyo uwe na uhakika, tukimchukua Samsoni leo na Danieli tukaweka pamoja, Danieli atasema hivi, mimi nina uwezo wa kumwadabisha simba. Simba akasikiliza, mimi nikikaa kwa simba, simba hawezi kunidhuru mimi. Nimeshakaa na simba, hakuwahi kunidhuru, si ndio? Danieli anasema hivyo, Samsoni anasemaje? Hapana, mimi Mungu alinipa nguvu ya kumrarua simba. Kwa hiyo watu wawili ukiwapeleka kwenye vita, experience zao na Mungu ni tofauti. Danieli ataeleza hivi, mimi nina uwezo wa kuishi mazingira magumu bila kudhurika chochote. Samsoni atasema hivi, mimi nina uwezo wa kudhuru mazingira, mazingira hawezi kunidhuru mimi. Naelewa? Naelewa vizuri. Kama hiyo haitoshi, Mungu alienda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Kwa nini? Kwa moto, si ndio? Si ndio? Maanake moto haukuweza kuwa rafiki mwanadamu. Lakini ukija kwa Meshaki, Shadrach na Abednego, hawa ni tofauti. Hawa katikati ya moto walikaa na wakatoka wakiwa salama. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unajidhihirisha tofauti tofauti kulingana na mazingira, mahali na tukio linaloendelea.
Kwa hiyo ukimchukua Meshach, Shadrach na Abednego ukaweka pamoja na wale watu wa kule Sodoma na Gomora, ukiwaambia moto ni hatari, watu wa akina Meshach watasema hapana, kwenye moto sisi tulikaa na hatukuumia chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo Mungu alikuwa anataka kujidhihirisha kwao. I don't know if I'm talking to somebody here.